Hiyo migogoro iliyotokezea na Hamisi ni kwa sababu ya njia hiyo tusipite. Ye mwenyewe binafsi akaitoa njia ile kule, tukaona kidogo ni mbali, lakini mimi binafsi nilikuwa ni mdau mmoja mkubwa wa kuwashauri jamaa, jamani, pale ni katikati ya shamba lake, lakini huko madamu ni pembeni kuna mwekezaji mwingine na mwingine, tukubalini kuzunguka pale kidogo sisi ili tupate ile njia. Na tukakubaliana na jamaa, yakakubalika moja kwa moja, karibu miaka 4 au 5 hiyo tuliyopata kuitumia njia ile. Badala yake ghafla tukaona mambo yamebadilika tu.
Siku nyingine tunaenda baharini usiku. Usiku tuwaja pale geti imefungwa. Hao walinzi wote mimi na niulize pamoja na wenzangu. Tuwaja pale mpaka utie hodi. Utie hodi kabisa, geti imefungwa pale. Sasa katika akili hiyo njia itakuwa ni yetu, ni ya kwake? Kwa mfumo kama huo.
Kwa hivyo ili kifanyike tuwe sawa na yeye, ni kwamba njia yetu kula alipojenga akaingia ndani abomowe, atuache njia yetu.
Tumemsikia afisa wetu, yeye hakutegemea kabisa kama leo hii tutakuja kukaa tuweze kujadili tena habari hii, jambo ambalo tayari mshalikalia vikao vingi mno, lakini tuking'ang'aniza, lazima tunataka njia yetu, lazima tunataka njia yetu. Sisi mimi ninachokiona kama serikali ya wilaya kwa kushirikiana na mwekezaji tuweze kuiboresha njia yetu. Kama njia yetu ina mawe, kama njia yetu ina mashimo, kama njia yetu haipitiki, basi mimi nikiwa mkuu wa wilaya niweze kulisimamia hilo. Lengo kubwa kuweza kuondoa huu mgogoro. Lengo si kumharibia mwekezaji ambaye kaekeza, lakini vile vile na wewe mwananchi uweze kupata haki yako. Lakini kama sisi huko mitaani kwenye jamii tukashikilia lazima lazima lazima, itakuwa sivyo. Kwa vile njia mbadala ya kufanya ipo, basi naombeni tulichukue hili kwa busara kubwa sana, mkiamini kwamba hapo tutakapokwenda kuliangalia, tutaangalia tuone wapi tuboreshe. Hichi ndio cha kusimamia. Sisi hatuwezi tukapanda na mwani kwa sababu pana mawe. Je, haya mawe tutafute njia gani ya kuweza kuiondoa ili njia iwe nzuri? Lakini tusing'ang'anie kitu ambacho tunaona tukiking'ang'aniza hichi, tukirudi kwenye jamii tukenda tukasema kama lazima we nenda huko, ukifika lazima kaing'ang'anie njia, sivyo, tutakuwa hatufiki. Na mwisho wa siku yale maendeleo ambayo sisi ndani ya wilaya yetu tunatarajia tutakuwa hatufikii. Wawekezaji wanataka kuja kuwekeza, watashindwa kuja kwa sababu wataogopa. Lakini chengine tu mimi nilikuwa nawaomba wenzangu, kwa yale makosa ambayo yametokea hapa, tujitahidini yasije yakatokea tena. Mwekezaji anapewa eneo, anapewa ploti kwa ajili ya kujenga, basi tumsimamieni kwa moyo mmoja, tuhakikishe anafuata taratibu zote ili kuweza kuondoa hii migogoro.